Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Leo inshallah katika Surat Al-Muzammil tunaanza kuielezea na kuifasiri aya ya mwisho, aya ya 20. Aya ya 20 ya Surat Al-Muzammil ni aya pekee ukilinganisha na aya 19 ambayo imechukua zaidi ya mstari mmoja. Aya zote ni mstari mmoja moja au nusu ya mstari, robo ya mstari. Ya ayuhal muzammil qum laila illa qalila, fupi fupi. Lakini hii imekwenda mistari mingapi? Inna rabbaka ya'lam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa aqridu Allaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Hii aya ndefu, na kwa kidesturi kwamba sura zilizoteremka Makka Makia zote ni fupi, na sura nyingi zilizoteremka Madina aya zake ndefu. Moja katika dalili ya tunaposema kwamba aya hii ni pekee na aya 19 za mwanzo, kwamba sura aya hii imeteremka Madina kwa baadhi ya wanavyuoni wakubwa, ila Bibi Aisha akasema la, imeteremka aya hii katika mwaka ule ule, tafarada biha, tafaradat biha, yani kwamba kauli hii kwamba aya mwaka ule. Na wengi katika masahaba tabiina na wengineo walisema kwamba aya hii imeteremka Madina. Nature ya hii tabia yake ni kwamba nini? Ili kwamba ni aya ndefu na maelezo mengi. Aya za Makka moja kwa moja mwanzo, qum faanzir rabbaka fakabbir qum al-layla illa qalila. Na adhabu nani? Mwenyezi Mungu anafanya hivi, huwa alladhi yubdi wa yu'idu wa huwa nini, inna batsha rabbika la shadid, huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhir. Tunaona aya zake fupi, mambo ya aqida, mambo ya ibada, mambo ya tauhid ndani yake, kuonesha adhamatullah, sifat za Allah, adhabu ya motoni. Na ukitazama hizi ndio aya za Maka, mpaka iman izame katika nyoyo za waumini pale tena khalas inakuwa ishafika. Na ndio alokwenda kwenye kwamba aya hii ya mwisho ni sura aya iliyoteremka Madina, au bil asah wengine wamesema miaka 10 baada kutoka kuanza wahi, karibu na kuhamia Madina. Na jingine kwamba katika aya hii imetaja na wengineo watapigana, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na qital fi sabilillah ijaanza ila Madina mwaka wa pili wameruhusiwa, kama tulivyosema katika sura Al-Hajj, udhina alladhina yuqataluna biannahum dhulimu, udhina wamepewa idhini ya kupigana. Kwa sababu nini? Wanaonewa, wamedhulumiwa sana, wanapigwa vita sana, kwa hivyo wajitetee. Hii aya nasema na walosema miaka 10 baada ya nini ya kushuka kwa wahi. Hapa mwanzo aya inasema ya ayuhal muzammil qum al-layla, qum al-layla illa qalila nisfahu wa anqus min qalila, tuelezea baadaye tena. Hapa inakuja nini? Inna rabbaka ya'lam annaka taqum, inna rabbaka ya'lam annaka taqum, qum al-layla inna rabbaka ya'lam annaka taqum, anajua kwamba unasimama, sio wewe pamoja wa taifatu min alladhina ma'ak, masahaba.
Bila shaka ama imani kama hii haiwezi kuwa inataka mwaka mmoja au muda mfupi mpaka izame, inataka nini? Aende na wakati. Ndio kwa maana waliosema kwamba miaka 10 au baada ya mwanzo mwanzo wa hijra ndio kuteremka kwa aya hii, na inatajwa habari ya vita na kuanza watu walikuwa wameshughulika na ibada. Ukitazama Madina, vitu vitatu vilivyotajwa katika aya inayofuatia baadaye, wao watakuwa maridhi, wagonjwa wako, yadhribuna fil ardhi yabtaghuna min fadlillah, wakenda kwa ajili ya misafara yao ya kibiashara. Na hii dalili kwamba wameambiwa wale ala. Kwa hivyo faqra ma tayassar, taysir wa takhfif, takhfif ile baada ya kusha imani imeshazama na miaka kupita, waliokwenda kwenye miaka zaidi ya 10 au 10 au baada ya hijra, aya madania sio makia, Kwa sababu nini? Ndani yake kuna takhfifu yale yalikuwa muhimu mpaka sasa hivi imani imeshakuwa madhubuti kabisa, mshatekeleza, na ile juhudi kubwa, hirs kubwa, hima mlikuwa mkichukua katika nini, kuhakikisha kwamba mnatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa nanyi hamjakalifishwa, akaambia ya Muzammil peke yake kumi laila, na sisi tunataka kuna kheri kubwa, ambiwe yeye nasaha, kipenzi chake Mola kamwambia fanya hichi, kwani sisi tunashindwa, hatuna nguvu, tutajitahidi. Kwa hivyo na sisi tutafanya. Jamani, amri haijashuka kwenu, na sisi tunataka mpaka Mwenyezi Mungu aseme kumbe mmejisogeza peke yake wa taifatu min alladhina ma'ak. Ala, taklifa kujibebea kwa nini? Na Mwenyezi Mungu khalas anakusameheni. Basi fataba alaikum. Mmefanya jambo hamjaambiwa. Tayeb, ikiwa ni kosa basi fataba alaikum wajini. Ikiwa si kosa kusifiwa, basi sifa ni njema zaidi. Itakavyokuwa aya inaeleza hivyo. Hatuwezi kuimaliza aya leo hii wala nusu yake pengine, lakini tutazame yale yalikuwa muhimu kuhusu aya. Kwa nini aya hii imekuwa refu? Kwa nini ndani yake kuna mambo kadhaa ya kuzungumzia? Jambo la mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu kumhakikishia mtume wake, yubayinu anna Allah yara ijtihaduka ya Muhammad, anaona jitihada yako, sio wewe tu, pamoja na masahaba wako walladhina maaka, wanaona jitihada ashabika. Mwenyezi Mungu kwamba anaona namna gani miguu yao mpaka inavimba, na kadhalika wewe ya Muhammad, miguu mpaka inavimba, zinatawara qadamahum aqdamuhum. Kwa hivyo iko hivi ni jambo ya amri inakuja mwanzo, ya ayuhal muzammil qum al-laila illa qalila, halafu kwisha khalas, kazi mshaifanya, inna rabbaka ya'lam. Lakini sio kwamba ndo basi imekwisha. Faqra'u ma tayassara minhu, na mfanye waqimu salata wa atu zakata, sala usipunguze, usiwache, lakini waqimu salata na mengineyo pia akheri, na zote hizi katika qiyamu layl. Hata ukimka ukienda kutoa chochote usiku, jambo lolote la kheri inaingia katika qum, inuka inuka, ufanye jambo la kheri analopenda Mola wako na hasa katika time za mwisho za usiku za alfajiri tena. Taib, hapa tunaona kwamba hii aya inna rabbaka ya'lam annaka taqumu, hakika Mola wako mlezi anajua ya kwamba wewe taqumu, unasimama. Taqumu adna min thuluthai llaili, chini ya thuluth mbili ya usiku. Wa nisfahu, yani wataqumu nisfahu, haina haja kuripiti Wataqumu nisfahu wa thuluthahu, wataqumu thuluthahu wa taifatu min alladhina ma'ak yaqumuna, au sio? Wote. Kwa hivyo ukichukua ile maana kwa ukamilifu, wallahu a'lam taban, kwamba hili Mwenyezi Mungu anakiri kwamba wewe Muhammad umefanya ile amri nilokupa mfula muda wote umetekeleza. Sasa hivi imefika wakati kwamba mna mambo mengi matatu yametajwa, lakini kuna mengineyo pia ndio kwamba wako wagonjwa, wapo wanakwenda safari za kibiashara, na mpaka leo hakuna mabasi yanosita wala matreni yanosita wala ndege zenye kusita. Watu wako mbio tu katika biashara, haikuwa watimize lazima kumi laila yote ila kalila, hizo kazi zitafanyika. La, Mwenyezi Mungu anachukua hima katika nini? Kutafuta maisha kwa binadamu. Kwa hivyo imekuja aya kama hii taysir wa takhfif, kwa ajili ya kufanya wepesi.
Iwe takhfif kwa nini? Kwa watu ambao wenye shughuli za kidunia. Lakini pia msiwache moja kwa moja, faqra'u ma tayassara minhu. Kwa hivyo aya hii imekuja qiraa wa taysir, kule imekuja nini? Warattil Quran tartila, dalili ya kuonesha tofauti baina tartil na taysir fi qiraa. Ratil Quran tartila, soma taratibu, usome kwa lafzi harfu baada harfu, uisome mpaka kila harfu isikike, iwe kama alivyosema Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposoma Qur'ani anasoma bitaanni, kwa taratibu wa tartil, hata unaweza kuhesabu harfu baada ya harfu anavyotamka. Hii dalili ya kuonyesha nini? Unaposoma taratibu na ukawaza na ikawa wakati wa usiku na uko baina yako wewe na Mola wako tu, hebu niambie aya zitafahamika zifahamike? Na zikifahamika, tatbik, utekelezaji yale yaliyokusudiwa ndani yake, bali utekelezaji wa kufanya ibada kwa kusoma hizi Qur'an. Lakini sasa hata ukisoma ma tayassara min alquran wa ma tayassara minhu, imetumika neno hili mara mbili hapa, dalili ya kuonesha nini? Kwamba kuna takhfifu. Miaka ijayo sasa, Muhammad, ile lengo la mwanzo kubwa, ghars liman fi qulubikum, kuzamisha imani katika nyoyo zenu. Lengo hili lishapatikana, na ndio kwa maana kwamba aliyeslimu mwanzo ni mbora zaidi kuliko aliyoslimu baadaye mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile kaanza kuzikumba zamani. Wewe unakuja tena jioni jioni tena watu wanataka kufunga maduka biashara gani utafanya na Mola, au sivyo? Wale waliokuja mapema wakaamka mapema wakaanza kazi, basi wana nini, wana hadhi kubwa ya ile jambo la kheri wanalipata, na ndio kwa maana kwamba sitanguliwe muhajir mbele ya Ansar, wala sitanguliwe mtu aliyehifadhi Qurani mbele ya mwingine katika kusalisha katika jambo lote la kheri. Kwa hivyo nitazamo kwanza, Qurani ngapi kahifadhi huyu na huyu wawili, nani atangulie katika kusalisha kwa jambo la kheri? Huyu zaidi. Nani kahifadhi hadithi nyingi? Nani kaslimu mwanzo kuliko mwenziwe? Nani mkubwa kuliko? Mambo mengi sana yanafuatilia katika kulinganisha ubora wa watu. Kwa hivyo hawa imeshazama imani, hawa watu sasa hivi wanakabili dunia na kuiendeleza hii dini iende mashariki al-ardhi wa magharibiha, iende kote duniani. La, tumieni time katika kueneza dini, na hiyo sehemu kubwa. Waqaru ma tayassara minhu, salini aqimu salata, mtoeni zaka, wa aqridu Allah qardan hasana, mkopesheni Allah, yani mtoe sana. Halafu kisha akasema aya moja, sivyo hivyo vitatu tu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitanguliza mtakikuta kwa Allah. Hatuendelee aya za chini, tutakuja kuelezea zaidi uzuri, lakini unapoona aya kama hivi kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba annaka taqumu adna min thuluthai llaili, kwamba unasimama less than two third, thuluthai ye litathnia kwa wawili thuluth thuluthai, thuluth mbili, bimaana nini? Kuanzia 0.5 mpaka 6, 0.667 666, thuluth mbili, 0.33, 0.66 au 67 na alafu 0.99 ndo karibu na moja tena kamili. Kwa hivyo thuluth mbili adna min kutoka 0.66 of the time ya ibada mpaka nini, nusu yake. Ikiwa masaa 9 tuseme ndo usiku au masaa 6, thuluthi yake itakuwa mbili mbili mbili, masaa 4. Ziko wakati mwingine baina ya isha na subhi masaa 6 tu, mengine 4, mengine masaa 9, saa 2 hapa mpaka 11, 2 umemaliza isha, 11 alfajiri, si masaa 9 hayo? Thuluthi mbili masaa mangapi? 6. Nusu yake ngapi? Ni na nusu. Tukichukua mfano huu, adna min thuluthai layl, yani kuanzia masaa mangapi? 6 mpaka masaa 4 na nusu, sio? Wa nisfahu masaa 4 na nusu, wa thuluthahu masaa 3. Yani mara hivi mara hivi mara hivi. Mwenyezi Mungu anatuelezea kwamba Mola wako anajua hayo mnayofanya. Tamin ya Muhammad, poa moyo, najua kazi uliyofanya uliyotenda, sio wewe na watu wako, najua vizuri namna gani walivyokuwa na hirs ya kutaka kujua ibada hii na kutaka kutekeleza maamrisho ya Allah.
Bila kupunguza. Walijitesa sana kwa ajili ya ibada, lakini mateso yote ni raha kwa ajili ya kumridhisha Allah. Kwa hivyo anaposema wathuluthahu na nusu, iko gepu, kwa sababu halafu pale pale inafuatia nini? Wa taifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru layla wan nahar, wallahu yuqaddiru layla wan nahar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekadiria usiku na mchana. Wa kulla shay'in indahu bimiqdar, alimul ghaibi wash-shahada al-kabir al-muta'al. Wa kulla shay'in indahu bimiqdar alladhi khalaqa wa qaddar, amekadiria. Na ikiwa kila kitu kwa kidari, wallahu yuqaddiru layla nahar, hata usiku katika vitu vyote ambavyo anavikadiria Mwenyezi Mungu anavipangia kwa qadar, na kila kitu kinakwenda kwa qadar. Anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 49 Surat Al-Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kulla shay'in, ujue kwamba kila kitu kina qadar. Wal iman bil qadar ni moja katika nguzo sita za imani, lazima kila kitu qadar Allah wa ma shaa faal, anachotaka anafanya. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, wema muttaqina au katika jannat na mito, fi maq'adi sidqin, katika makalio ya haki huko, inda malikin muqtadir, ala kula shay biqadar, wallahu yuqaddiru layla wa nahar, kwa mujibu wa location yake katika longitude gani na katika latitude gani katika ardhi hii, na namna gani kupigwa kwa jua, kufika kwa jua. Kuna wanaopata half half, nusu nusu, 12 12, kuna wanakwenda juu northwards au southwards, zinazidi usiku mrefu kuliko mchana na mchana mrefu kuliko msiku. Na hizi time zote hata ikaja option kama hii thuluth, nusu, thuluth mbili, less than, more than, thuluth, nani, haya yote haya Mwenyezi Mungu anasema yale uliokuwa ukifanya, Mwenyezi Mungu kakwambia qumi laila illa qalila, nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza chini ya nusu, to one third, thuluth, au zid alayhi, zidisha juu ya nusu, tu kwa kwenda kwenye two third, thuluth mbili. Wa tartila. Hii amri imekupeni na mmetabaqtumuha, mmeitabik, mmeitekeleza, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba mmefanya, umesali ile ile na lugha ile qumi laila ila qalila, sehemu kubwa ya usiku, nusu yake, au inqus minhu, au punguza nusu, au zid alayhi, zidisha mpaka thuluth mbili. Hii kwa lugha nyingine imekuja hapa nini? Inna Allah inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi layli wa nisfahu wa thuluthahu, nusu kule na thuluth, chini ya nusu, zaidi ya nusu, na hapa hivyo, yani mmetekeleza ala akmali alwajh, kwa namna iliyokuwa ukamilifu kabisa, si ndio maana yake? Na sisi wetu hata masahaba walikuwa wamejitahidi wakafanya namna hivyo, lakini wewe hutojua leo kwa mwenye saa anajua, na kuna rozname siku hizi, makalenda almanak, makalenda tele rejea tumepangiwa. Allah, leo mchukue mtu leo ambaye aliozoea kutizama kwenye nini tu kwenye makalenda haya akatizama katika takwimu, leo saa ngapi tena kwa sekunde na dakika na wengine sasa wamechelewa dakika 3 nzima, wameadhini kabla wakati, dakika moja nzima kabla wakati. Hiyo leo kwa sababu ushakuwa na saa na ushapangiwa takwimu, hiyo takwimu imetoka katika haya naeleza katika aya hii. Walikuwa watu wanajua vipi time za kati, kwa saa haijaundwa bado, au vipi bwana? Unapoona haya, wallahi yuqaddiru layla wa nahar, Mwenyezi Mungu anakadiria, na sidhani kama utaipata exactly, na hiyo time unaifuata kwa sekunde na kwa dakika. Kwa nini inawekwa dakika 5 zaidi? Magharibi yacheni dakika 5 ili muhakikishe kwamba jua limezama. Kwa nini? Kwa sababu binadamu mpungufu aliyoandika hii, na pengine kwa kosa, lakini tujitahidi nini, ihtiyat, kwamba tusitoke nje, tuwe katika time zilizokusudiwa. Kwa hivyo adhini wakati wa maghrib, sala kadha. Adhuhur wamejuaje? Unaambiwa kivuli chake kinakuwa jua utosi, au sio? Jua lilipokuwepo unajua. Alasri kwa vivuli, Walipokuwa wanasema nini? Walikuwa na tabi dhilali nahari, vivuli vya mchana, himma kutaka kujua sala time gani, na kivuli kama walivyosema kifike size ya kitu chenyewe, object chenyewe, basi ushaingia alasiri. Wengine wakasema la, kivuli kiwe mara mbili size kuliko kitu chenyewe kilicho kwa kivuli chake, ndio imeingia alasiri. Lakini watu walijua vipi time zake za sala zamani, ikiwa mchana ikiwa usiku. Zamani kabisa walikuwa na hii saa yetu. Zamani walikuwa wanatumia kitu kinaitwa sundial, sun dial kama duara hivi, kitu cha wanakiweka, halafu wanaweka kitu wanakichomeka, halafu ule kivuli chake ndio chenye kuambia saa, namna ilivyokwenda jua na namna nini kivuli kinabadilika, ikawa kama kitu mfumo wa saa. Ukitazama hiyo katika sun dial, neno moja sun dial, utaona kwamba ni time keeping device, time keeping device cha kunini, cha kuweka time. Na hii si leo wala jana, kabla 1500, miaka 1500 BC, kabla ya miladi kuanza, tarehe nini, before Christ. Time hizo 1500 Egyptians they perfected, wameifanya kwa vizuri kabisa nini hii shadow clock, shadow clock saa ya nini ya kivuli ndio kaita sun dial. Tazameni jamani kwenye katika YouTube, tazama sun dial, mtaona namna gani inavyoelezea vipi watu. Usijione wewe hodari una saa, zamani walikuwa wanajua vipi time. Ndio walikuwa wanajua sana, walikuwa wanajua na jitihada kubwa, walikuwa na hirs kabisa, kujua kwamba Allah yuqadiru layla wa nahar, sio wewe unakadiru. Alima an lan tuhsuhu, alima an lan tuhsuhu, Mwenyezi Mungu alijua kwamba nini, kwamba hamwezi kuweka hisabu al-ihsa. Leo lugha ya kisasa al-ihsa bi maana statistics, al-ihsa statistics, kuchukua bayanati katika kitu ukaichambua chambua ukatoa bayanati zote habari zake kuhusu kitu fulani kwa table nafanya. Mfano leo unakuta mfano ihsa statistics tunasema nini? Kwa mfano klasi mna watoto 40, katika watoto 40 wamefanya mtihani, kuna waliopata juu ya 90 watoto watano, kuna waliopata baina ya 90 na 50 watoto 28 30, kuna waliopata chini ya 50 watoto 8 au 7. Sasa hii yote hii ukitazama, ukiandika idadi yote na max ngapi walizopata, unafanya statistic yako, waliopasi over 90% mfano ni 5% au 10%, au sio? Waliopasi baina ya 50 na ngapi, about 55 au 60%, waliofeli 5%, 10%. Hizi maalumati zaidi ambayo unaweza kutoa kutokana na maalumati fulani ukafanya hii maneno la statistics, namna ya kuchunguza jambo lolote ukapata information zaidi kutoka nyinyi. Lan tuhsuhu, mkaipanga kwa mwezi. Lakini je, watu wa zamani walikuwa wakipanga vipi time zao? Ikiwa sundial imetumika 1500 BC, walikuwa watu wanajua kutumia kivuli, na dalili kwamba tunaambiwa kwamba saa dhuhuri wakienda kwa kivuli wanajua mengi, kwa alasiri. Je, usiku? Usiku wako wanajuaje? Leo waulize wavuvi ndio watakwambia. Unakwenda unavua kule, nyota saa 8 ile ishatoka, au sio bwana? Nyota hiyo ukungu na wamba huo. Haya, tengeneza tengeneza, anza kutengeneza safari, tuondoka sasa hivi masafa marefu, hata tukauze samaki wetu, au sio bwana? Nyota ile nyota inazama saa 9 za usiku, wanajua nyota kadha ishatoka, nyota, au sio bwana? Nyota ishazama, nyota ishatoka. Wanakadiria haya yote, walikuwa wanajua. Kwa hivyo alima lan tuhsuhu, lakini walikuwa wanachukua jitihada kubwa katika nini, kujaribu kwenda in time, walikuwa wanajaribu kuchukua sana. Kwa hivyo mambo haya walikuwa na hasa siku za mbala mwezi, siku za kiza, masala nyota kupanda, nyota kutoka, nyota kuzama, nyota nini, ukungu na wamba na alfajiri inaingia na time, walikuwa wanajua na wanasali in time. Ama kuitafuta kwa sekunde na nini, hii haimo katika asli ya ibada. Mwenyezi Mungu ameweka gap, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Lakini sio kitaba maukuta akasema la, yani saa 6:31 ikimiwe salatu dhuhur au saa 10:03 iwe ndio salatu asri. Jitihada, lakini hasa haijawa 10:03, kwani watu hawajasali saa 10, 10 kasoro dakika 5, kasoro dakika 7, 10 na dakika 10, 10:30 kwa time za zamani. Wasipokuwa na saa walikuwa wanajuaje saa 10 au 10 na? Lakini tukienda tukitizama, ili ujue kwamba ile jitihada walikuwa wakichukua, hata hivyo Mwenyezi Mungu akasema alan tuhsuhu, hamwezi kukadiria mkaipanga mkaigawa ile wakati kama ulivyo wewe leo. Sasa hivi unazoea saa na nini, umeamka usiku ghafla, simu yako umezima, unataka kujua saa ngapi, unafungua dirisha unatizama kiza. Billahi niambie, utajua saa ngapi usiku? Huwezi kujua, na una saa na kila kitu, lakini huwezi kujua. Lakini wewe tofauti wewe na yule aliyeishi miaka ya zamani, akiamka tamzee atakwambia saa ngapi, kwa sababu ile pawa ya kuweza kufahamu jambo umeivunja kwa kutegemea simu. Zamani nakumbuka marehemu Kali nasikia sema nini, akipita popote anajua, kwa sababu sensi zake anazitumia kwa nguvu zaidi kuliko yeye. Anajua sasa hivi yuko darajani pale kwa Abdallah Mzungu hapa, anasikia petroli harufu kwa mbali. Akienda mbele kidogo kwa Bopa pale anaingia hapa, niko karibu nyumba ya kina Faisal Busaidi, chini ya mkungu, kasikia harufu ya kungu pale, kapinda kidogo hapa, anajua sasa hivi shasogea karibu ya nyumba kina Bin Breki. Anakwenda kidogo sasa hivi kuna msikiti wa Kokoni na makaburi kule. Anakwenda kwa nini? Anatumia hisia zake za kusikiliza, za kunusa, za kunini. Hana macho lakini anao. Kadhalika zamani walikuwa hana sawa, wakitumia hisia zao, wanaamka usiku wanajua time gani, walikuwa kisia, walikuwa na kisia. Ndio kwa maana utaona kwamba kwa kumalizia darasa leo hii yetu kwamba walikuwa na majina fulani. Unaona jua linazama lile, basi jua likizama pale na ule wekundu wekundu wanaita shafaq al-ahmar, shafaq al-ahmar wakati wa mwanzo wa magharibi kwa kushuka jua, kuzama kwa jua. Halafu kuna shafaq, kinyume chake shuruq asubuhi kwa mchana, shuruq hiyo kwa yule kule ni ghurub shafaq. Halafu unasema lama salat isha inaingia inda dhihabi shafaq al-ahmar, ule wekundu wekundu unakimbia unapotea, jua linazidi kuzama chini ya bahari. Sisi tunatazama ufukweni kwa mbali kule tunaona jua linazama, hilo limepotea, limekwenda baharini, limekwenda baharini. Jua linakwenda katika njia yake, katika orbit yake. Halafu wekundu wekundu kila ikienda mbali zaidi pawa yake inapungua inapungua mpaka inazama kabisa, huoni kitu pale. Imeingia nini wakati wa nini? Alghasaq, idha dhahaba alghasaq, shafaq alahmar, saa 2 kasorobo, 1:30, 2 kamili, ishaingia wakati wa isha. Watu wa nini wanasali isha, kila ukipa time zaidi kiza kizidi, mpaka ikaingia katika nini alatama. Kwa hivyo utakuta neno nini shafaq, huku kwa mchana wanasema shuruq, huku unakuta neno nini alghasaq, huku unasema albukur. Mwenyezi Mungu arehemu watu wanaoamka tuende albukur, sio? Si kuna hadithi inaeleza nini? Allah Allahumma barik li ummati fi bukuriha, yani awal nahar, mchana mwanzo. Yani kuna maneno wakitumia waumini utasema basi walikuwa na saa kuliko sisi. Sisi tunalinga na saa zetu na kwa time. Zamani ile bwana ile nini wanatia mchanga ndani na tundu nyembamba, mchanga tele, wameukisia kwa masaa 12 mchanga wote utakwisha. Kwa hivyo ile level ya mchanga uliopenya kwenye ile tundu unajua masaa mangapi. Ikifika mchana itakuwa nusu ya mchanga ushakwenda. Ndio saa zamani. Halafu unageuza upande wa pili ile. Na tena time za usiku na walikuwa kikisia katika jumla za aina za saa zilikuwa zikivumbuliwa na kuvumbuliwa. Haya, unakuja huyo mtu anasema baada, ukitazama katika neno linakwenda sambamba la usiku na mchana, ukitazama kuna nini? Shafaq, kuna alghasaq, kuna alatama, kuna sadafa, kuna alfahma, kuna zilla, kuna albahra, kuna sahar, wakati wa kuna daku tena, halafu kuna alfajr, kuna subh, halafu kuna sabah. Haya maneno yote haya, maneno karibu 11 sijui saa za Kiarabu 11 ikaenda saa zenu 12. Na hii wewe unakwenda na wenziwe huku, kuna nini? Kuna shuruk, kuna albukur, kuna alghudwa, kuna dhuha, kuna alhajra, kuna aldhahira, kuna alasr, kuna alqasr, kuna alasil, kuna alashi na kuna nini? Alghurub.
Aniambia hajui time eh? Tazama jitihada hii aya, kama utaisoma vizuri, namna gani Mwenyezi Mungu anavyowasifu masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna gani alivyokuwa. Najua hivyo, akaambia hamuda tuhsu, na kwa sisi tulikuwa tasando na nahsu sasa nuhsiha sasa, la bali hata sisi pia, lakini ndio jitihada. Inshallah Mwenyezi Mungu anakadiri na fataba alaikum, kama alivyosema chini. Kwa hivyo hizi ukitazama ashafaq kwa shuruq kwa mchana, usiku alghasaq, asubuhi albukur. Ukitazama alatama usiku saa 3 za usiku, alghulwa time zile saa 3 za asubuhi, alsalafa aldhuha time za kusali dhuha ni saa 3:30 4. Alfahama imeingia kidogo saa 5 sana, huku alhajira imeingia zalla kama dhahira karibu na kuingia nini na dhuhuri, alafu albahra ndio inaika kama alasr tena, alafu sahar karibu na magharibi, magharibi tena qasr wanasema alfajr, kwa ukilinganisha na alfajr alasil الصبح العشي na الصباح, kwa huku tena alghurub. Inshallah tutaendelea darasa yetu kuifahamu hii aya zaidi. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.